Sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, joto limeanza kupanda. Wako watiania hapa, tunawaombea kwa Mungu, mtakaotoboa mtoboe. Lakini Baba Askofu, umeibuka mtindo, sisi watiania tunaanza kuchafuana. Chama hiki kimetoa uwanda mpana, mmechukua fomu kadhaa, watapelekwa watatu kwa mapendekezo, watarudishwa watatu, itapigwa kura, atarudi mmoja, atapambana na vile vyama vingine vya upinzani kama vitakuwepo. Sasa mnaanza kuchafuana. Imefika pahali wameacha sasa kuchafuana wenyewe, wanatuingilia hata sisi viongozi, kwamba huyu anasalimiana na fulani, atamuunga mkono huko juu. Ndugu zangu, uchaguzi huu, nafasi hizi anazitoa Mungu. Utamchafua mwenzako, alafu utashangaa Mungu anamsafisha, anapata nafasi hiyo. Lakini sasa mmekwenda mpaka mnatuchafua sisi viongozi, hasa viongozi wa juu. Mimi nimeandikwa na magazeti juzi, wiki iliyopita, na wanaofanya haya ni wana CCM, wakifikiri kwamba wakimchafua mwenyekiti wa wazazi, na wengine wameenda mpaka kumchafua mwenyekiti wa UWT, wanakupa kasifa ya ngono au kasifa ya rushwa, wanakusingizia yasiyo ya kwako na ambayo hujawahi hata kuyafikiria. Mimi nilipigiwa simu na gazeti moja linaniambia kwamba wewe umehamasisha wagombea wa jumuiya ya wazazi kugombea. Nikasema yes, nimewahamasisha viongozi wangu wagombee kama ambavyo UWT wamefanya, kama ambavyo vijana wamefanya. Na wao wakasema, yule mwandishi anasema baada ya kuhamasisha umewaomba hela. Nikasema mimi. Sasa ndugu yetu kiongozi wetu Nchimbi, katibu mkuu, hivi karibuni alikuwa Mara, akasema tuna kipindi kifupi sana lakini chenye maneno mengi machafu ya hovyo na hayafai. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaasa viongozi watarajiwa mlioko kwenye mchakato, fanyeni siasa bora, fanyeni siasa za utulivu, acheni kuchafuana, acheni kuchafua viongozi. Uongozi hupewa, hutolewa na Mungu. Sasa wewe unapotaka kunivunjia mimi heshima, mimi sitakubali wewe univunjie heshima. Heshima yangu mimi nimeijenga kwa muda mrefu sana. Unapotaka kuibomoa sitakubali. Kwa hiyo natoa wito kwa vile vyombo ambavyo vimenichafua chafua na kuichafua jumuiya ya wazazi, ninafanya mawasiliano na wataalamu wangu wa sheria kuona namna gani bora ya kupambana nao. Hatuwezi kukubali mtu anachafuliwa chafuliwa kwa sababu tu ya ubunge. Mimi kama kiongozi sitoi ubunge. Ubunge wanautoa wanachama na wajumbe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.